Lovely, sir. Lovely, lovely, sir. Lovely, sir.
Marekani imeripoti kupunguza msaada wa Ethiopia wa dola milioni 100 kutokana na utata wa bwawa kubwa la uzalishaji umeme linalojengwa katika mto Nile. Vyanzo vya serikali vimesema kwamba hilo limechochewa na hatua ya Ethiopia ya kujenga na kuanza kujaza maji katika bwawa hilo kabla ya kufikia makubaliano na Misri na Sudan. Bwawa hilo likishamalizwa kujengwa litakuwa kubwa zaidi katika uzalishaji wa nguvu za umeme barani ya Afrika na kutoa huduma za umeme kwa hadi raia milioni 65 wa taifa la Ethiopia. Uamuzi wa Ethiopia wa kuanza kujaza bwawa hilo wakati majadiliano na Misri na Sudan yanaendelea umeshusha uaminifu uliokuwepo katika mazungumzo. Bwawa la Grand Renaissance lilianza kujengwa na serikali ya Ethiopia mnamo mwaka 2011, Sudan na Misri zikikosa kuunga mkono ujenzi huo kwa hofu kwamba bwawa hilo litaathiri mgao wake wa maji ya mto Nile, mto unaotegemewa sana na mataifa hayo. Majaribio ya kuandaliwa mazungumzo ya kujaribu kutanzua mgogoro wa kidiplomasia ambao unashuhudiwa kati ya mataifa hayo matatu, baadhi yakiongozwa na Marekani, yameambulia patupu. Kwingineko, Septemba 30, Mahakama Kuu ya Paris itatoa uamuzi wake ikiwa itathibitisha au la uamuzi uliochukuliwa mwezi Juni na Mahakama ya Rufaa ya Ufaransa kumkabidhi FelicienKabuga, mtuhumiwa wa mauaji ya kimbari yaliyotokea nchini Rwanda mwaka 1994, kwa Mahakama ya Kimataifa kwa ajili ya Rwanda iliyopo mjini Arusha nchini Tanzania. Jumanne Septemba tarehe 2, kila upande uliwasilisha hoja zake. Swala ambalo limezua mijadala ni kuhusu hali ya afya ya FelicienKabuga ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 88. Wakili wa Kabuga anadai kwamba mteja wake anasumbuliwa na shinikizo la damu, lakini pia ugonjwa wa kisukari na ugonjwa unaoathiri mishipa ya fahamu. FelicienKabuga anayetuhumiwa kuwa mfadhili mkuu wa mipango ya kufanya mauaji ya kimbari alikamatwa karibu na mji wa Paris Mei tarehe 16, eneo ambalo alikuwa anaishi kwa kutumia majina bandia baada ya kuwa mafichoni kwa miaka 25. Hatimaye, msemaji wa serikali ya Ujerumani amesema mkosoaji wa rais wa Urusi Vladimir Putin, AlexeiNavalny, ambaye mpaka hivi sasa hana fahamu na anatibiwa nchini Berlin, alipewa sumu inayosababisha kuuawa mishipa ya fahamu. Msemaji wa serikali Steffen Seibert amesema uchunguzi uliofanyika katika sampuli yake ya damu kupitia maabara ya kijeshi ya Ujerumani umeonyesha ushahidi usio na mashaka kabisa. Wakati huo huo, chansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema kwamba mwanasiasa huyo alinusurika kuuawa na ameongeza kuwa anatarajia Urusi kueleza msimamo wake. Viongozi kutoka kote ulimwenguni wamelaani tukio la kupewa sumu Navalny katika jaribio la kutaka kumuua. AlexeiNavalny mwenye umri wa miaka 44 amekuwa mkosoaji mkubwa wa utawala wa Urusi, akiongoza maandamano ya mara kwa mara dhidi ya ufisadi, akitiwa mbaroni mara si moja. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.